Mtazamaji wa TRC Reli TV, uko nami Beni Mwanantala. Basi tuendelee kushuhudia matukio ambayo yanaendelea ndani ya treni yetu ya Deluxe tukitoka Dar es Salaam kuelekea Dodoma, ambapo tunakumbuka miaka 20 ya kifo cha hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Ndani ya treni kuna michezo mbalimbali inaendelea, mchezo wa bao, lakini pia watu wanabadilishana mawazo, vyakula ambavyo baba wa taifa alivipenda vinapikwa na burudani nyingine. Mtazamaji, yote hii ni furaha na kuonesha utaifa wetu kama wazalendo na tukimuunga mkono rais wetu Dr. John Pombe Magufuli. Sasa tushuhudie matukio yanaendelea ndani ya treni hii ya Deluxe.
Reli yetu kwa maendeleo yetu, kwa taifa letu Tanzania. Reli yetu kwa maendeleo yetu, kwa taifa letu Tanzania. Kwa sura mpya ya shirika la reli Tanzania. Ufanisi kibiashara, abiria na mizigo, huduma za
Asante mtazamaji wa TRC Reli TV, tunaendelea, tupo jikoni, sehemu ambapo kuna mapochopocho yanapikwa humu. Tumekwambia vyakula ambavyo baba wa taifa alivipenda, lakini pia hata Watanzania wote wanavipenda, vinapikwa humu ndani kunogesha safari yetu, watu wanakula na wataenjoy. Sasa nazungumza hapa na mpishi, tuambie jina lake na nini ambacho ametuandalia hii leo. Unaitwa nani kiongozi?
Mimi naitwa Fadhili Omari Fisi.
Wewe ni nani?
Mimi ni kama mpishi.
Haya, mpishi, hebu tuambie Fadhili, umetuandalia chakula gani leo hii?
Nimeandalia wali samaki, wali kuku pamoja na sambusa. Sambusa ni bite bite. Ndio nilivyotayarisha hapa.
Na vipi, naona kuna kachumbari pia na vitu kama hivi hapo.
Na kachumbari zote tumekatakata attention kama kwa ajili ya mboga. Yaani kulia mtu kama akitaka bites tunamwekea na kachumbari.
Kwa hiyo tunategemea kuanza kula muda gani au wakati wote tayari?
Tunategemea kama baada ya dakika 5 utakuwa mambo yote yashakuwa kamili. Ndio.
Kwa hiyo watu wetu waliko ndani ya treni wataenjoy kwa chakula chetu.
Bila shaka.
Basi mtazamaji, huyo ni mpishi Chief Cooker wanamuita hivyo sio? Ambaye amehusika na zoezi la kutuandalia chakula. Mimi ni Beni Mwanantala, hii ndio raha iliyopo. Eh bana, sionje hata kanyama kadogo rafiki yangu. Eh bwana, raha jikoni utoke jasho kama hivi. Mimi ni Beni Mwanantala, tuko pamoja. Naam, twende kwa faida ya umma wakikutambua jina kamili.
Naitwa Ringo John Mboma,
Ambaye
ni Passenger Service Manager wa TRC. Safari ni nzuri kwa sababu tuliahidi kutoa huduma nzuri kwa wenzetu wasanii pamoja na abiria wengine ambao tumewachukua katika kusherehekea au kuadhimisha hii wiki ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kwa hiyo tunaahidi tu huduma nzuri.
Haya, tumeongelea bao hapo. Hebu tuambie ili bao unachezaje? Yaani kwa maana kwamba ili ujue umeshinda inabidi ufanye nini hapo?
Ili nijue nimeshinda, inabidi hizi kete zote za mstari wa mbele za huyu mpinzani wangu nizimalize. Nizimalize hizi zote za mbele, abakiwe na hizi nyuma. Kwa hiyo nikishazitoa zote hizi nakuwa nimeshinda. Na yeye akifanikiwa kutoa za kwangu zote hizi mbele atakuwa ameshinda yeye.
Na sasa hapo pengine kete zinahamaji, yani ukitaka kuchukua ili umle yeye huku unacheza tuanishe kwamba sasa hapa anachukua hizi kete zinakuja hivi na ndivyo ninavyomla hivi.
Umeona kama hapa siwezi kula yoyote huku mbele. Kwa hiyo inabidi sisi tunasema tunatakata. Tushaoga tunatakata sasa. Na unatakata, unaweza kaenda nyuma hivi, unazichukua hizi zote. Hapa nimepunzika.
Ndio wanasema umelala, umelala hapo.
Tunasema kulala. Hapa nimepunzika.
Kwa hiyo ukilala hapo jamaa kule anaamka yeye. Bana, mimi mshindi nishaanza kumjua tayari, mtazamaji wa kipindi chetu cha Reli na Matukio, tukiwa kwenye safari yetu ya kuelekea Dodoma, umbali wa kilomita 420 na kitu hivi.
Ushakuwa mbashiri.
Tutakuwa tumefika Dodoma mtazamaji. Bado safari yetu ipo vizuri na michezo mbalimbali inaendelea kwenye treni yetu ya Deluxe. Mimi ni Beni Mwanantala, bado tuko pamoja, usitoke mtazamaji.
Kupigwa vita ni kawaida, isikusumbue.
Mtazamaji, safari yetu ikiwa iko hapa mkoani Morogoro na tukielekea Dodoma, tumepata mapumziko mafupi ambapo wakazi wa mkoa wa Morogoro wamejitokeza kwa wingi kuwapokea wasanii wetu ambao wanaelekea Dodoma, na miongoni mwa wasanii ambao ninaye hapa ni pamoja na kipenzi cha wengi. Hebu nikwambie mtazamaji, wengi pengine watakuwa wanajua wimbo wake. Kuna mtu anajua wimbo wake mmoja? Unajua? Hebu tukumbushe wimbo gani, tuimbie.
Huwezi shindana.
Imba sasa tusikie.
Hauwezi kushindana, kushindana na mwanadamu mwenye kinywa. Ay, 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 ay.
Bado sio, kwa sauti, kwa sauti.
Kushindana, kushindana na Mwanadamu mwenye kinywa.
Oh, kushindana.
Ay, ay, ay.
Asante sana. Eh bana, kwa faida ya umma wangekutambua jina kamili.
Mimi naitwa Good Luck, Good Luck Gozbert, ni mwimbaji.
Good Luck, ilionekana Mheshimiwa Rais huwa anakupenda sana na hii ni wazi, hata mashabiki wanakupenda sana. Kwanza no, nataka kujua safari hii unaichukuliaje kwanza hii safari ya kihistoria?
Safari kubwa sana, unajua wengi wetu treni tunaweza kuwa tunaziona kwenye TV, haijawahi kuwa ya kizalendo kama hivi. Kwa hiyo kupata nafasi ya kutembea kuona jitihada za Mheshimiwa Rais rafiki yangu, unajua ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo nashukuru Mungu tu, na Mungu aendelee kumsaidia, aendelee kufanya kazi kubwa nyingi zaidi, kwa sababu naamini wananchi wengi sana wanatambua na wanaona mchango wake katika kile anachokifanya. Nakumbuka wakati tunaanza ile mwanzo mwanzo kulikuwa na maneno mengi sana, tukamwambia mzee usishindane na wanadamu wenye vinywa. Sasa hivi siona shughuli yake.
Sawa sawa. Embu tuambie treni yetu umeionaje ya Deluxe?
Treni kali sana. Kali sana kwenye kila engo, kuanzia VIP, seat za kawaida, ujue nimetembea behewa zote. Nimeenda paka kule, kuna mimi na dancers pia. So alikuwa mwisho kule nimeenda kwa sababu yani kote nimekaa muda sana, kwa kama saa 3. Kwa hiyo iko vizuri, iko vizuri kwa kweli, tuko vizuri, tuko viwango.
Mwisho kabisa. Naam, unajuta?
Najuta kwa nini wasafiri na treni.
Wow, unajuta kwa nini wasafiri na treni. La mwisho kabisa, Rais Magufuli anatujengea reli mpya na umeiona pembeni kushoto.
Yeah.
Pengine una lipi la kumwambia Rais Magufuli kwa kazi anayoifanya?
Naendelea kumwombea kwa sababu najua ana maono mengi, ndoto ni nyingi na anatamani kufanya vitu vingi vikubwa ambavyo pengine tulikuwa tunaona kama tumezoea tu, tunaona ni kawaida, lakini vilivyoanza kufanyika tukaanza kuona kwamba okay, kumbe kuna vitu vilikuwa vinapungua. Kwa sasa hivi tunajivunia sana kuwa na rais ambaye ni jembe, rais ambaye anafanya kazi kiasi ambacho yani kila mtu unajivunia kusema bwana, mimi nina rais, mimi mtoto wa Tanzania, rais wangu Magufuli. Kwa hiyo kitu kikubwa sana.
Asante sana. Sasa sikiliza la mwisho Gozbert. Eh bana, nataka aimbe kidogo eh. Sasa ngoja kwanza. Nataka kusikia nyinyi anzisheni, anaanzisha yeye alafu mtamaliza nyinyi, sawa eh?
Pigwa vita ni kawaida isikusumbue. Wewe ni mti wenye matunda. Ati lia kidogo nyamaza ili uchungu uishe. Ukiendelea unawapa kichwa. Hauwezi kushindana. Oh, kushindana na nani? Na mwanadamu mwenye ase. Asante.